Shabiki analipwa mshahara. Mimi sio Mangungu, mimi sio Ahmed Ally, mimi sio Gani, mimi silipwi mshahara. Sisi tunatafuta furaha ndani ya timu. Unafungaje mara sita na Yanga? Unafungaje mara sita?
Ni mpira tu,
Mipango, no, nisikilize, ni mipango. Viongozi wa Simba hawana mipango ya kuifunga Yanga, huo ni ukweli.
sio football.
Nisikilize, ukiongelea football leo uwanjani, ukiangalia Simba imecheza mpira asilimia kubwa kuliko Yanga. Kama unaongelea football, kama unaongelea football, tumefungwa na Yanga na nini? Tumefungwa kwa kamati. Kamati imeanza kwa marefa. Ona tiki Yanga iliyocheza. Kamati imeanza kwa nani? Kwa marefa. Wale marefa wote wana damu ya Yanga wote. Yanga mimi nawasifu, wanajua kucheza na kamati, benchi lao la ufundi pamoja na kamati yao. Upo vizuri kuifunga Simba. Sisi tunaanza tunajidanganya, oh sisi si wakubwa. Oh sisi si wakubwa. Wakubwa tulifungwa mara sita. Na Mungu wenyewe haifungwi mara sita na Yanga. Na Mungu haifungwi mara sita na Yanga.
Kwa umesema maana yako ni nini sasa?
Narudia, nisikilize.
Maana yako ni nini sasa?
Maana yangu viongozi wa Simba jitathmini kwamba sisi ndani ya timu tunatafuta furaha. Hakuna shabiki analipwa mshahara. Mimi sio Mangungu, mimi sio Ahmed Ally, mimi sio Gani, mimi silipwi mshahara. Sisi tunatafuta furaha ndani ya timu. Unafungaje mara sita na Yanga? Unafungaje mara sita?
Ni mpira tu,
Mipango, no, nisikilize, ni mipango. Viongozi wa Simba hawana mipango ya kuifunga Yanga, huo ni ukweli.
sio football.
Nisikilize, ukiongelea football leo uwanjani, ukiangalia Simba imecheza mpira asilimia kubwa kuliko Yanga. Kama unaongelea football, kama unaongelea football, tumefungwa na Yanga na nini? Tumefungwa kwa kamati. Kamati imeanza kwa marefa. Ona tiki Yanga iliyocheza. Kamati imeanza kwa nani? Kwa marefa. Wale marefa wote wana damu ya Yanga wote. Yanga mimi nawasifu, wanajua kucheza na kamati, benchi lao la ufundi pamoja na kamati yao. Upo vizuri kuifunga Simba. Sisi tunaanza tunajidanganya, oh sisi si wakubwa. Oh sisi si wakubwa. Wakubwa tulifungwa mara sita. Na Mungu wenyewe haifungwi mara sita na Yanga. Na Mungu haifungwi mara sita na Yanga.
Kwa umesema maana yako ni nini sasa?
Narudia, nisikilize.
Maana yako ni nini sasa?
Maana yangu viongozi wa Simba jitathmini kwamba sisi ndani ya timu tunatafuta furaha. Hakuna shabiki analipwa mshahara. Mimi sio Mangungu, mimi sio Ahmed Ally, mimi sio Gani, mimi silipwi mshahara. Sisi tunatafuta furaha ndani ya timu. Unafungaje mara sita na Yanga? Unafungaje mara sita?
Ni mpira tu,
Mipango, no, nisikilize, ni mipango. Viongozi wa Simba hawana mipango ya kuifunga Yanga, huo ni ukweli.
sio football.
Nisikilize, ukiongelea football leo uwanjani, ukiangalia Simba imecheza mpira asilimia kubwa kuliko Yanga. Kama unaongelea football, kama unaongelea football, tumefungwa na Yanga na nini? Tumefungwa kwa kamati. Kamati imeanza kwa marefa. Ona tiki Yanga iliyocheza. Kamati imeanza kwa nani? Kwa marefa. Wale marefa wote wana damu ya Yanga wote. Yanga mimi nawasifu, wanajua kucheza na kamati, benchi lao la ufundi pamoja na kamati yao. Upo vizuri kuifunga Simba. Sisi tunaanza tunajidanganya, oh sisi si wakubwa. Oh sisi si wakubwa. Wakubwa tulifungwa mara sita. Na Mungu wenyewe haifungwi mara sita na Yanga. Na Mungu haifungwi mara sita na Yanga.
Kwa umesema maana yako ni nini sasa?
Narudia, nisikilize.
Maana yako ni nini sasa?
Maana yangu viongozi wa Simba jitathmini kwamba sisi ndani ya timu tunatafuta furaha.